Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshiriki zoezi la ugawaji wa misaada kwa wananchi wa Mahonda, mkoa wa Kaskazini Unguja, kupitia tamasha la Kiislamu ambalo limejumuisha mambo mbalimbali kwa kuanza na mashindano ya Qur'an, ugawaji wa misaada ya vyakula vya Ramadhan pamoja na sikukuu, na kisha iftar kwa wananchi mbalimbali wa mkoa wa Kaskazini Unguja, shughuli ambayo imeandaliwa na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud na kuhudhuriwa na Rais wa Zanzibar.
Mwezi huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio mwezi wa kutoa, na wao wameitikia wito wetu wa kuwasaidia ndugu zetu wenye uwezo mdogo. Kwa hivyo leo tuko hapa tunashuhudia kundi kubwa kama hili linapata sadaka. Sisi hatuna zaidi ya kusema asanteni sana kwa ndugu zetu mliojitolea kuwasaidia wananchi wenzenu ambao hawana uwezo. Kwa hivyo natambua kwamba kuna kazi kubwa ya kugawa hizi sadaka na watu wako wengi hapa, itachukua muda, na vile vile hali ya hewa haiko rafiki sana upande wetu. Kwa hivyo nisirefushe maneno, niseme tu kwamba nimefurahi mimi mwenyewe kuhudhuria hapa na nashukuru sana tena sana kwamba serikali ilitoa wito kwa wafanyabiashara na watu wengine mbalimbali wasiokuwa wafanyabiashara vile vile kwamba tuwasaidie ndugu zetu katika kipindi hichi. Mwitikio umekuwa mzuri, nimetoka Pemba, kusini na kaskazini, kote watu wametoa vizuri. Leo tuko hapa na kabla ya hapa nilikuwa mjini, watu wametoa vile vile. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, tunawashukuru sana. Jukumu letu lililobaki sisi viongozi na nyinyi wananchi, tuombee dua wa ndugu zetu. Mwenyezi Mungu awape uwezo mkubwa zaidi, ili na mwakani watupe kikubwa kuliko hichi, na inshallah kila siku ya Mungu inapokwenda, basi wale wanaofaidika nao wawe wengi zaidi. Kwa hivyo leo nimefurahi kuona umati huu mkubwa ambao unaweza kupata sadaka hii, na kwa maana hiyo nashukuru ndugu zetu wamepokea wito wetu na wamefanya kazi hii vizuri. Niwashukuru viongozi wa mkoa na wilaya kwa kuratibu vizuri zoezi hili. Hapa tumepata funzo kwamba ndani ya jamii yetu kuna makundi mengi. Kuna sehemu nyingine tumetoa kwa walemavu, mayatima, wajane. Hapa wamewakumbuka mpaka watu wa madrasa, mpaka maimamu. Alhamdulillah, hivi ndio inavyotakiwa iwe. Kwa kuna kwengine tujifunze, tusiwasahau walimu wetu wa madrasa, tusiwasahau maimamu wetu, tusisahau wote wanyonge katika jamii zetu. Inshallah mambo haya yakiendelea, basi na jamii nayo itapata furaha. Kwa hiyo haitakuwa tu wenye nacho, wenye nacho na wasio nacho, sote tupate chochote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Baada ya
Tuna kaya wastani wa 2619. Kaya hizo zimejumuisha makundi saba ya wananchi. Kundi la kwanza ni wale ambao wenye uhitaji, kwa maana wanaoishi na hali ya umasikini. Kundi la pili ni wale wanaoishi na hali ya umasikini lakini pia wana changamoto ya ziada ya ulemavu. Kundi la tatu ni wale wanaoishi na hali ya umasikini lakini pia wamepoteza wazazi wao kwa vile wanaishi katika hali ya uyatima. Kundi la nne ni wanaoishi na umasikini lakini wameachwa au wamepoteza waume zao, kwa hiyo ni wajane. Kundi la tano la wananchi hawa, mheshimiwa, ni wale wazee wetu ambao pia nao wanaishi katika hali ya umasikini. Kundi la sita ni walimu wetu wa madrasa zote za mkoa wa Kaskazini Unguja ambazo ni 473 kwa hesabu ya awali, na kundi la saba ni wa maimamu wetu wa misikiti yote ya mkoa huu ambapo kwa hesabu ya kwanza ya awali ni 452.